Aina ya kitumbua kitamu unapokuwa unafanya faragha na mwanamke. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna aina ya kitumbua kitamu unapokuwa unafanya faragha na mwanamke, hali ambayo humfanya pia mwanaume kuweza kuenjoy wakati anapokuwa anafanya faragha na mwanamke mwenye kitumbua cha aina hii, lakini chenye mwonekano wa aina hii ambao nitaweza kuitaja. Ni muhimu sana kutambua kwamba mwonekano wa kwanza wa mwanamke ambaye ana kitumbua kitamu ni kwamba mwanamke ambaye ana kitumbua ambacho kina yani bado yani kimejifunga, naweza nikasema kitumbua mnato, yani kile kitumbua ambacho mwanaume tu akiingiza muhogo, muhogo unaingia kwa kuzorota, kwa sababu ni kitumbua ambacho kimejibana. Hii pia ni mojawapo ya aina au ni mojawapo ya muonekano ambao mwanamke anakuwa na kitumbua kitamu sana. Na pia aina ya pili ya muonekano ni kwamba mwanamke, yani kitumbua ambacho kina uteute. Hii pia ni mojawapo ya kitumbua cha ambacho kina muonekano wa utamu zaidi wakati unapokuwa unafanya faragha. Na pia aina ya tatu ni kwamba kitumbua ambacho ukichomoa unahisi kabisa kwamba umechomoa muhogo katika kitumbua, yani kitumbua ambacho kimejifunga kabisa. Kwa hiyo unapochomoa unaona kabisa kitumbua kinalia pa fahamu kabisa kwamba ni aina ya kitumbua, ni aina ya kitumbua ambacho ni kitamu zaidi. Na pia aina nyingine ya kitumbua kitamu ni kwamba ni kitumbua ambacho yani kina mafuta mafuta, eh? Ni kitumbua ambacho mwanaume akipambo, hata kama mwanamke yupo kwenye denja, akimwambia chomoa hawezi, kwa sababu ni kitumbua ambacho huwa kinamvuta mwanamke. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya kitumbua ambacho ni kitamu kwa mwanamke na au kwa mwanaume anapokuwa anafanya faragha na huyo mwanamke. Na pia muonekano mwingine wa kitumbua kitamu ni kitumbua ambacho kina mavuzi. Hiki ni mojawapo ya kitumbua ambacho ni kitamu kwa sababu unapokuwa una pampu afu unapapasa mavuzi kidogo, unafanya kitumbua kuwa kitamu zaidi. Kwa hiyo ni aina ya muonekano ambayo ni ya kitumbua kitamu zaidi wakati unapokuwa unafanya faragha. Kama unahitaji kuweza kupata ushauri au video za kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713728736, na kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 7287. Kwa ushauri zaidi au video utalipia shilingi 10,000 na utapata ushauri pamoja na video. Asante na.